Kwa asilimia kubwa sana mmeweza kucontrol wizi wa mitihani. Na mna control wizi wa mitihani, maana yake nini? Maana hapa mliokaa hapa wote mnajitambua, mnafanya kazi na wote ni watu waaminifu. Kwa sababu mmoja wenu anaweza akajaribu kuvuruga vuruga. Kama mnajua kuingia kwenye mifumo hivi, basi unaweza kuvuruga mfumo. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Mnajua kuna watu, kuna kelele sana kwamba mitihani sio kitu kizuri, mnashindanisha watu sio vizuri, wengine wanajisikia vibaya eh? Na kuna clip moja kama mbili hivi zinazunguka, watu wana yani ndio wamezipania sana kwamba shule sio kusoma tu, siwajaze watu sana mambo mengi eh? Zipo clip zinazunguka na baadhi ya watu, kwani mna renki shule kwamba shule hii imefanya vizuri zaidi, imefanya vibaya, mna renki halmashauri. Kwa kuna huo msukumo unaoendelea sasa hivi. Lakini ukweli katika maisha yetu tuna kitu tunaita meritocracy. Meritocracy ni vipaji pamoja na juhudi. Kuna watu wana vipaji hawana juhudi. Kuna watu vipaji ni vidogo, wana juhudi kubwa, alafu unaona matokeo yake yanakuwa makubwa. Ni kama hivi mnavyoangalia mpira, mnafahamu kabisa mchezaji unasema ana kipaji sana, lakini anakuwa kama mvivu mvivu tu, hawezi kutoa matokeo makubwa. Mwingine unaweza kusema huyu kipaji si kikubwa, lakini anatumia nguvu nyingi sana kujiendeleza. Sasa ili nchi iweze kuendelea, tunahitaji kuchambua hawa watu wenye vipaji na juhudi, ili wao wasaidie nchi iweze kufanikiwa zaidi. Kama wanakuwa madaktari, tujue kwamba watakapotibu watu watatibu kwa uhakika na bila kuumiza watu. Akiwa rubani, tujue atarusha ndege bila watu kuogopa kwamba itamwangusha. Basi mahali popote ambapo tunataka kuwaweka watu, tunahitaji sana meritocracy. Tunahitaji tuhakikishe kwamba ni watu ambao wana vipaji na juhudi kwa pamoja. Is that fair? Maybe not. Lakini sasa kama wenye vipaji na juhudi wanasaidia maisha yanakwenda mbele vizuri zaidi, then we have to reward them kwa sababu wanasaidia watu wote kwenda vizuri. Au sio bwana?
Yeah.
Nilikuwa natania siku moja nikawa nawaambia watu wengi wataangalia fairness kila mahali, tutaangalia, lakini kwenye baraza la mtihani fairness yenu ni kwamba mna focus aliyefanya vizuri apate grade nzuri.
Yes.
Period.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Hakuna kuangalia wakifaulu wanawake watupu, wanaume hawajafaulu, alimradi tumekuwa rigid kwenye criteria. Labda kusema mbona hamna wanaume, hebu badilisha kidogo na wanaume tuchukue. Hakuna hiyo. Hakuna. Au mbona waliofaulu ni wanaume zaidi, mbona wanawake? Hakuna hiyo. Au waliofaulu ni Wasukuma tu, wengine hakuna hiyo. Hakuna. Kama unataka hiyo, nenda hospitali siku moja, alafu anakuja daktari kukutibu, sema mbona huyu sio kabila langu. Utauliza kabila lake, utauliza uwezo wake. Utauliza nini?
Uwezo.
Utauliza uwezo. Au unapanda ndege, alafu useme bwana mimi ningependa mtoto wa dadangu ndo aendeshe ndege. Hata kama hajui kuendesha, kurusha ndege. Kwa katika baraza la mitihani ni chujio letu kubwa sana kwenye shughuli za meritocracy. Tunahitaji sana pawe na integrity. Na tunahitaji sana sasa sisi tukienda huko kwenye maeneo mbalimbali. Na tunazungumzia udaktari kwa sababu ni obvious, kufanya kosa death, si ndio? Kufanya kosa madhara yake ni makubwa sana. Nazungumzia pilot kwa sababu obviously kufanya makosa angani kule wote mtaanza kukimbizana, sio? Kitu tunazungumzia maeneo yote, popote mtu alipo. Actually hata politicians. You really want everybody to be on their positions based on meritocracy. Sasa swala fairness tutadili nalo tofauti. Sisi tutadili nalo tofauti. Kwa mfano, nilikuwa naangalia distribution ya walimu na performance ya shule. Kasulu, mwalimu mmoja anafundisha wastani wanafunzi 104. Arusha Jiji, mwalimu mmoja anafundisha wastani wa wanafunzi 48. Is that fair? No. Sasa kazi yetu sisi ni kuanza kuredistribute. So tunaamini hizi talents and efforts are equally distributed across the country. Na tunaamini kabisa efforts and talents are actually equally distributed across sex divide, wanawake na wanaume, si ndio jamani?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunachohitaji sisi kama serikali ni kuhakikisha kwamba zile teaching resources tunazitawanya kwa haki, lakini nyie Kazi yenu sio kusema ah, mbona hapa, mbona tumuoni Rweyemamu, ongeza Rweyemamu wawili watatu, hakuna hiyo. Akifaulu Msonde, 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 sawa. Sisi hatujali. Tunachotaka ni amefaulu, lakini ufaulu wake ni kwa haki. Kwa hiyo katika moyo wa nchi Baraza la Mitihani limo mle. Kwa sababu anasema ukitaka kuliharibu nchi, ukitaka kuiharibu nchi kweli kweli, haribu kwenye elimu. Na ukitaka kuiharibu zaidi, get rid of meritocracy. Peaneni kazi tu kwa kujuana. Kwa kujuana. Kila kitu juana. Bwana, mimi na rubani wangu, mtoto wa dadangu mpe. Ah, hajui kurusha ndege, mpe. Na kuna casualty moja ilitokea huko wizara moja ilifanya kazi hivyo hivyo. Alikuwa mtu kapewa kazi, karusha ndege, kaleta ajali, watu wakafa. For a fact, and I'm not even making up, kwamba he didn't have enough flying hours, lakini kwa sababu ndugu yake alikuwa boss, analazimisha akaja akafly wakati ambapo watu wanamwambia don't fly, akafly. Kwa sisi tunahitaji Baraza la Mitihani liendelee kusimama pale, na kazi ya kuranki shule tutaendelea kuranki kwa sababu tunataka watu waone nani anafanya vizuri zaidi. Tunachohitaji we'll do it. Tunachohitaji ile ranking tuwe tuna improve as time goes, kuhakikisha kwamba jinsi tunavyo rank kweli, are we capturing what we want to capture? There's always a room for improvement, lakini kusema tuache kabisa hakuna. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya Tanzania yanapata walimu wa kutosha na wazuri. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba shule zinatawanywa nchi nzima na nzuri, ili mtoto atakapozaliwa popote Tanzania, investment, public investment should be relatively equal. Chance yake kama kweli ana juhudi hizo na ana kipaji, he should stand equal chance with somebody born in Masaki. Kwa hilo ni kazi nyingine, sio ya kwako. Ya kwako, ya kwenu ni kuhakikisha kwamba mnapoanza kwenda kuexamine watu, mna examine kuhakikisha kwamba aliyefaulu yupo, mwenye marks nyingi huyu hapa, na mtutangazie. Na huko tunakwenda sasa hivi, haya matokeo haya tutakuwa tunatenga hela kwenye PCM na PCB. Tutachagua wale top ambao mtatuambia hao ndio top kabisa. Tunawapa ofa kwenda kusoma best universities in the world. Based na chujio leo. Tutapeleka Harvard, tutapeleka MIT, tutapeleka wenda kasome kule. Na sisi Tanzania tu tunaona wenzetu wanasoma kule. Hata usalama wa nchi yetu unahitaji watu waliosoma, au vipi?
Yeah.
Kwa tutafanya hivyo na universities kadhalika, tutaangalia wanaofanya vizuri, wacha tunaanza kutenga hela kwa ajili hiyo. Lakini tutajuaje anafanya vizuri kuliko mwingine, si ndio? Na akifanya vizuri hatujali babake ni bilionea au ni mtu wa kawaida. It's meritocracy system, si ndio? Our hope it will pick anybody regardless of their parental background. Na more likely kwa sababu wenye kipato kidogo ndio majority, will expect more will be picked. Sisi tutafanya kazi ya fairness, kugawa hizi resources, and we are going to work on it. Nyie fanyeni kazi ya meritocracy. Kwa hiyo naombeni muendelee na hii integrity mlioifanya ambayo mnakwenda nayo. Situation is getting better every day. Na I've been following up kazi mnayoifanya. Things are getting better. Na kwa hiyo mtendaji mkuu nakupongeza wewe kwanza kazi hiyo. Kwa sababu mambo yakiharibika kichwa cha kwanza kula cha nani? Sasa tusije tukaacha kumpongeza kwa sababu au vipi? Na nakupongeza wewe kwa niaba ya kila mmoja hapa. Tafadhali muendelee na hiyo, tusije tukaiacha. Lakini nyie ambao mmefanya kwenye ICT kazi nzuri mlioifanya kwa kweli, ako kanani mliko katoa, hata ukiongeza kitu kingine sio mbaya. Ukasema waziri naye ameongeza, japokuwa wewe ndio utakuwa ume. We are very very proud of you. Very very proud of what you are doing. Tunafurahi na tunaamini we can do much more. Na tunaanzisha, rais ameagiza tuanzishe chuo cha TEHAMA. Tutaanzisha. Baadaye tutatangaza kitakuwa wapi. Lakini maana yake ni kwamba huku uhitaji infrastructure, unahitaji hapa tu, si ndio? Unahitaji nini? Ubongo. Na siku hizi nasoma kitabu kimoja sasa hivi cha the startup, a country of startup Israel.
Majority ya watu wanabuni tu siku hizi, huna haja ya magari, mtu anaweza akatengeneza mfumo wake tu, basi kila mwenye gari anaingia mle, alafu anaweza kusanya hela. So we stand better chance actually ya kufanya massive investments kwa kutumia watu wetu wa TEHAMA, na hapa nachoona mnachofanya ni kikubwa. Sasa niseme kingine kidogo ambacho naomba mtanisaidia kwa sababu naona mna uwezo, najua huko mtaongea na wengine, lakini hapa naongea na vile vichwa vyenyewe hasa, au vipi? Si ndio viko hapa? Unajua wakati Mheshimiwa Magufuli alipochukua nchi, aliposhinda tu, wakati anapiga kampeni anasema nitatoa elimu bure mpaka form 4. Na aliposhinda wakati huo tuko hazina, akaja straight. Break yake ya kwanza mnakumbuka, alikuja hazina, anasema nataka elimu bure, fanyeni mnachoweza, reorganize the budget, nataka watoto waende shule bure. Mnajua kilichotokea? We discovered so many kids were out there not going to school. Sijui kama mlinote hiyo, si ndio?
Yes.
Kwamba all of a sudden unagundua kwamba gala nini watoto wengi, system ikawa overwhelmed. Kwa mfano kama anaanza darasa la kwanza anatakiwa na miaka 6 au 7, tuseme ana miaka 7 kwa mfano, unatakiwa uwe na zile population projections, ujue watu wenye umri huu wa miaka 7 ni wangapi in each locality, let's say katika kila halmashauri. And then unaenda shuleni unacheki watu walio register wenye umri wa miaka 7 ni wangapi. Kwa hiyo unaangalia ni percentage ngapi ya waliotakiwa kuingia darasa la kwanza wameingia darasa la saba. Figure zetu zilikuwa nzuri sana. Excellent. Apparently we are not picking the right information. Sasa nimekusikia ulivyosema kwamba sasa hivi mnasajili mpaka wanafunzi. Ndio maana nilikuwa excited nikawa nauliza maswali. Na kuna team tumeiweka tayari inafanya kazi. And I will need a lot of support from you. Pamoja na watu wako, pamoja na kazi nyingi ambazo mnazo. Kwamba zile population projections pamoja na kwamba census zitafanyika hapa, tunahitaji sana kuwa na zile projection kwa umri kwa kila halmashauri, alafu tuziwanishe na watoto walioko shule kwa umri, kwa sababu now you have the data, si ndio? Ulivyoniambia. Alafu tuangalie progress ambayo tunakwenda. Of course tumewapa na kazi ya kufanya projection going forward, kwa sababu kila mara tunaje madawati yanatosha, alafu tunagundua tuna uhaba wa madawati, madarasa yanatosha, alafu tunagundua tuna uhaba wa madawati, kwa sababu we plan in a static way, yani hatu plan dynamically kwa kujua kwamba population is keep building up, inaongezeka. Kwa hiyo mahitaji yetu we don't anticipate them. Kwa hiyo wakati tulifanya kampeni sana madawati, unaamini amekuja. Alafu sasa hivi nimeona Mwanza juzi mkuu wa mkoa analalamika, anasema shule zingine hazina madawati. So we need to have this data na kuhakikisha kwamba tunawapa halmashauri tujue how we go forward. So I ask for your support, daktari, kwa information hizo tuweze kucalculate an accurate gross enrollment rate na net enrollment rates ambazo ukiziangalia kwenye basic education statistics of Tanzania utaziona. Like the fact kwamba 2016 system ilikuwa overwhelmed, ni wazi kwamba we are not picking the right thing. Maybe tulikuwa tunachukua watu ambao wako shuleni tayari, alafu tunafanya estimation. Ukitumia wrong, nyewe watu wa computer ndio mnasema garbage in. Kwa hiyo we use wrong information kwa ajili ya planning and it's not going to help us. Basi ni hayo, lakini nawashukuru sana. All the best na kitengo chako daktari, muendelee vizuri.